Yes bana, karibu na nikukaribishe. Mimi ni Voice of Siraji kutokea hapa Mwendokasi, na nikwambie tu kama utakuwa unafuatilia katika mitandao ya kijamii utakutana na taarifa mbalimbali za wasanii kutokwa povu kutokana na kile ambacho TMA kwa maana ya Tanzania Music Award wameweza kukiaddress kutoka siku ya juzi. Sasa zile tuzo za Tanzania zimeleta gumzo sana, wengi wakiziponda kutokana na namna ambavyo waliweza kucategorize magroup, lakini pia namna ambavyo waliweza kuwa address artist katika magrupu hayo. Sasa kuna watu ambao wanajiuliza what is going on na what is next kutokana na kile ambacho wanakiona. Wasanii ambao wapo katika kategori hiyo wamekuja public na kuzingua kutumia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Hapa nazungumzia Instagram, Twitter na nyinginezo kuhusiana na tuzo hizo. Maswali ambayo watu wanajiuliza ni namna gani wataapia katika tamasha hilo. Sasa tamasha litahairishwa ama itakuwaje? Kwa sababu wengi wa maartist ambao wameweza kuorodheshwa hususan artist wakubwa kama vile Rayvanny, Mbosso au sio, lakini na watu wengine wengi wameweza kuzingua kutokana na namna ambavyo TMA kwa maana Tanzania Music Award wameweza kuaddress. Sasa kulikuwa kuna issue inayoendelea katika mitandao ya kijamii kuhusu grupu ambalo amepangwa Sarafina. Sarafina hajaonekana katika wasanii bora wa kike wa mwaka kwa maana ya 2022, lakini pia ameonekana katika nyimbo bora ya mwaka. Sasa maswali yakawa wanazidi kujiuliza watu, inakuwaje na pia katika nyimbo bora ya mwaka alafu anakosekana katika wasanii wa kike bora wa mwaka. Lakini pia Sarafina mwenyewe alikaa kimya. Sasa leo kupitia kurasa ya Instagram ya Sarafina ameweza kushare tuzo ambazo sasa hivi kila mtu amezitolea macho kwa maana ya East Africa Arts Entertainment Award kwa maana EAA EAA. Na Sarafina yupo katika category ya People's Choice Best Female Artist East Africa kwa maana chaguo la watu, msanii wa kike bora Afrika Mashariki. Lakini pia katika kategori hii kuna wasanii wa kike wa Tanzania watatu ambao wamo. Hapa namzungumzia Nandy, namuona Sarafina mwenyewe, lakini pia Zuchu. Sasa ngoja niku address nominees ambao wamekuwa nominated katika kategori hii ambayo Sarafina yumo ndani yake kwa maana ya EAA EAA People's Choice Best Female Artist East Africa. Hapa namuona Butera Knowless, hapa namuona Juliana Kanyomozi, kuna Nadia Mukami, Nandy kutoka Tanzania, Sarafina, lakini pia Spice Diana na Zuchu. Na katika posti hii ambayo Sarafina ameweza kuiaddress kupitia kurasa yake ya Instagram, ameweza kuambatanisha clip ya video ambayo ilikuwa ikimuonesha Baba Levo akizungumzia tuzo za Tanzania. Sasa Baba Levo hapa alikuwa akisikika akisema how Sarafina anakosekana katika tuzo hizo, bora basi angemweka Sarafina. Unawekaje wasanii ambao hawana challenge yoyote? Sarafina amefanya vizuri kwa maana ya mwaka 2022 kuja na kitu ambacho kilikuwa viral kwa kweli, cha Upo Nyonyo, lakini pia hajaonekana katika wale washiriki wa Best Female Artist of the Year kwa maana ya 2022, alafu anakuwepo mtu kama Shilole hao, au sio bana? So ni maswali ambayo unaweza kujiuliza, lakini pia ameweza kuzungumzia namna ambavyo hawa watu hawakuwa makini kabisa. Ngoma ya Upo Nyonyo kafanya LMNM, lakini pia katika ku-address wamesema kafanya I think Nasta kama sijakosea hivi. Sasa Baba Levo amezidi kuzungumzia hapa inakuwaje, ina maana hii ni typing error ama kuna vitu wamezingua. Lakini pia katika issue ya typing error kuna swala ambalo wamekuja kuangalia katika kategori ya meneja bora wa hip hop. Pale ukamkuta Mchopa. Watu wanauliza Mchopa ni meneja bora wa hip hop kweli? Mbona Mchopa sisi tunamuona ni meneja wa Harmonize? How inakuwaje? Hii na yenyewe ni typing error. So ni maswali ambayo watu wameweza kulizungumzia. Hawa watu, hii academy ilikaa kwa muda gani na hii academy iliundwa na watu wa aina gani kutengeneza vitu kama hivi ambavyo vimekuja kuleta shida katika mitandao ya kijamii. Lakini pia kuna posti ambayo Baba Levo ameweza kuiposti ilikuwa inasema nadhani ipo haja ya kuwataja wanakamati, akaweka mabano academy waliohusika kwenye huu mchakato na wakalipwa pesa za serikali. Lakini pia katika caption ambayo aliweza kuiandika katika posti hii akasema kwamba kwa mujibu wa barua ya BASATA, kwa maana academy ilikaa siku 7. Alishia hivyo. Na posti zingine ambazo nimejaribu kupitia katika kurasa za Instagram hapa inasema kwamba watu walikaa siku 2 ingawaje walilipwa pesa za siku 7. So ni story ambazo zinaendelea katika mtandao wa Instagram, au sio? Na ni taarifa kutoka kwa baadhi ya watu tofauti tofauti ambao nao wanapata data kutokea huko duniani. Sasa nimesema nikupitishe huku uone namna gani ambavyo tuzo hizi mpya za EAA EAA zimekuwa na nguvu kuliko tuzo za Tanzania kwa maana ya Tanzania Music Award. Sasa wewe una mtizamo gani kama shabiki, lakini pia unafikiri TMA kwa maana ya tuzo za Tanzania nini ambacho wanatakiwa kukifanya kama serikali kuhakikisha zinakuwa bora zaidi? Nadhani wasanii wapate nguvu nao kwa kuposti tuzo zetu, wasiposti tuzo za nchi nyingine, au sio bana? Ili mradi kustimulate ubora wa industry ambayo tuko nayo Tanzania. Mimi ni Voice of Siraji, nifuate Instagram kama Voice of Siraji underscore, lakini pia nikusihi tu kusubscribe kwa kupata taarifa zaidi kutoka hapa na kubonyeza alama ya kengele kuruhusu taarifa kwenye device yako. I'm sign out.